Kwingineko ni kwamba Naibu Rais William Ruto aliye ziarani katika kaunti ya Nyeri ameashiria huenda akateua mgombea mwenza kutoka kaunti hiyo, huku akimpigia debe mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kuhusu ukomavu wake katika siasa za kitaifa. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu.
Naibu Rais William Ruto alianza ziara yake ya siku mbili kaunti ya Nyeri, huku mamia ya wakazi wakijitokeza kwenye mihadhara tofauti. Hapa swala la mgombea mwenza liliibuka, huku mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua akionekana kupigiwa debe na naibu rais na wafuasi wake.
Mnanipatia kanda ya Wira anisaidie kutafuta kura ya Kenya, na mtachunga kiti yake nyumbani, niende na yeye nitafute kura ya Kenya. Hebu nione wala wanasema kanda ya Wira.
Ziara ya naibu rais inajiri wiki moja baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuzuru kaunti hiyo. Ruto alimsuta Odinga na wafuasi wake akiashiria kuwa hawana nafasi katika siasa za mwaka wa 2022.
Ati mtu tunashindana na yeye ni huyu wa mawe, huyu wa kitendawili, huyu wa kitendawili, ati ndio tunashindana na yeye, mtu ya ria sijui tibi. Huyu alishindana na Moi, akashindana na Kibaki, akashindana na Uhuru. Nyinyi mkiona anawezana kweli na Hasla?
Walioandamana na Ruto waliwashambulia viongozi wanaompinga naibu rais eneo la kati.
Wengine walikuwa wanasema ati Ruto hawezi kuja Karatina. Amekuja ama hajakuja? Amekuja ama bado kuja? Sisi tunataka tuseme namna hii. Mtu ya kitendawili alikuja hapa juzi, hatukuuliza yeye, tulimuuliza akaongea akae.
Nauliza, hata tukikimbia sana sisi vijana, nani anaweza kutushinda? Hebu mwambie hatushindwingi.
Naibu rais atazuru maeneo zaidi katika kaunti ya Nyeri hapo kesho. Siasa za ubabe zinaonekana kuchochea joto la kisiasa katika eneo la kati, huku naibu rais kumpigia debe mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ukiwa ni ujumbe mzito katika siasa za urithi wa urais. Melita Oletenges, NTV, nikiwa kaunti ya Nyeri.